Sababu Qur'ani inasema Wakristo ni wacha Mungu.
Okay.
Kwa sababu ya uchamungu wao hawana kibri, wanapoiona haki huifuata, ndio maana hawana kibri.
Mtu wa kwanza, Muislamu wa kwanza ni Mtume Muhammad. Nafikiri kuna aya inaonyesha huku kwamba mimi nimeambiwa niwe Muislamu wa kwanza.
Ni 6:14 na 39:12 Qur'an.
6:14, ngoja niisome hiyo aya kwanza tuone. Sema, je, nimchukue rafiki mlinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ndiye anailisha watu, anailisha wala halishwi. Sema, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wa wenye kusilimu, na wala kabisa usiwe miongoni mwa washirikina. Nataka nisome na hiyo nyingine 39:12. 39:12 kwanza naanzia 11. Sema, hakika mimi nimeamrishwa ni muabudu Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia dini yeye tu, na nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu. Sasa mwanzo hapo shehe, tuone unatokaje hii hoja ya Wakristo, mwanzo wa Waislamu ni Mtume Muhammad, inakuwaje tena kuwe kuna wengine na yeye ni mwanzo wa Waislamu?
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hoja zao zote mimi nazifahamu sana.
Sawa.
Yaani Wakristo hawezi kunibabaisha kwa hoja, wala kwangu sio kitu kipya, kwa sababu muda wote naonana nao, nazungumza nao, najadiliana nao.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hoja zao nazifahamu.
Sawa.
Ni wao sasa uelewa wao ni mdogo tofauti na aya ilivyo. Aya
Sawa shehe, utatufafanulia hapo tuone wa mwanzo wa Uislamu ni nani.
ndio nakuja sasa.
Sawa.
Kitabu kinasema nimeamrishwa niwe wa kwanza kusilimu.
Okay.
Haikuwa na maana kwamba wa kabla yake hawakukuwa Waislamu.
Okay.
Mtume kuwa wa kwanza, kabla sijakwambia neno hilo, kabla hata ya Mtume Muhammad, watu wa Nabii Musa walikuwa wa kwanza kusilimu.
Ndio. Okay.
Soma katika kitabu cha 7 Qur'an 7:143
Qur'ani 7:143.
kwa Nabii Musa, ile neno wa kwanza walikuwepo 43.
7:100? Sawa. 7:143 anasema, na alipofika Musa katika miadi yetu na Mola wake akazungumza naye, Musa alisema, Mola wangu nionyeshe nafsi yako ili nikuone. Akasema Mwenyezi Mungu, hutaniona, lakini tazama jabali lililoko mbele yako, kama litakaa mahali pake bila kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona. Basi Mola wake alipojionyesha katika jabali, alipoonyesha baadhi ya ishara zake, alilifanya ni lenye kuvunjika vunjika. Na Musa akaanguka hali ya kuzimia. Alipozinduka alisema, naitakidi kuwa wewe ndiwe mtukufu, hali mkiniki hiyo niliyohitaji, hiyo nililolitaka, hilo nililolitaka. Na tubu kwako, na mimi ni wa kwanza wa wanaoamini haya.
Unaona bana, huyo ni Nabii Musa.
Ndio. Okay.
Baada ya kupata uvumbuzi akasema mimi ni wa kwanza kwa wenye kuamini. Unataka kuniambia kabla ya Musa hapakukuwa wenye kuamini?
Walikuwepo.
Walikuwepo. Kwa nini Musa anasema mimi ni wa kwanza?
Okay.
Kwa hiyo neno wa kwanza si maana ya kuanzisha ile imani yeye ameianzisha yeye, hapana. Ni wa kwanza kwa ule umma wa wakati wake. Tunaona hapa Nabii Musa.
Ndio.
Nabii Musa anasema mimi ni wa kwanza kwa wenye kuamini.
Ndio.
Vile Mtume alivyosema mimi ni wa kwanza kwa wenye kusilimu, kumbe hata Nabii Musa alikuwa tayari ameshasema mimi ni wa kwanza kwa wenye kuamini.
Ndio.
Ndio nimekuuliza, kama Musa ni wa kwanza kwa wenye kuamini, ina maana kabla yake hapakukuwa waliokuwa wamekwisha amini?
Walikuwepo.
Walikuwepo wengi, wakina Nuhu, wakina Ibrahimu walikuwa ni waaminifu.
Okay.
Lakini Musa anasema yeye ni wa kwanza. Haimaanishi kwamba kabla yake waaminifu hawapo. Ilimaanisha kwamba yeye ni wakati kwa ule, ni wa kwanza kwa kuamini kwa ule kile kipindi chake.
Okay.
Hapakukuwa mwaminifu zaidi yake yeye. Sio hilo tu, soma Qur'ani 26.
Qur'ani 26.
Naam.
Ngapi?
Qur'ani 26:49.
Sawa, 49 nasema, Firauni akasema, je, mmemwamini kabla sijakuruhusuni? Bila shaka yeye basi ndiye mkubwa wenu aliyekufuzeni uchawi. Basi mtakuja jua, nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kutofautisha, na nitakubandikeni misalabani nyote. Wakasema, haidhuru, kwani sisi wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi.
Endelea.
Hakika sisi tunatumai Mola wetu mlezi atatusamee makosa yetu kwa kuwa ndio wa kwanza wa kuamini.
Unaona bana, ndio wa kwanza wa kuamini.
Okay.
Sasa soma hii, ile kuamini wanasema ni kusilimu.
49 nasema wakasema tunamwamini Mola kwa walimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni. 26:49. Okay. Kisha Musa akatupa fimbo yake naye ikavimeza vinyoka walivyovivisha wale wachawi. Hapo wachawi walipinduka wakasujudu walipoona haki imedhihiri. Wakasema tunamwamini Mola wa walimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni. Firauni akasema, oh, mmemwamini kabla sijakuruhusuni. Bila shaka yeye ni mkubwa wenu ambaye amekufundisheni uchawi. Basi mtajua, mtaona kwa yakini, nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha, kutofautisha mikono wa kulia na mguu wa kushoto, na mkono wa kushoto na mguu wa kulia, na kisha nitakusurubuni nyote. Wakasema, aidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu. Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu ametusamee makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa.
Unaona bana, hao ni watu wa Firauni, wanakuwa wa kwanza kusilimu.
Okay. Okay. Okay.
Kwa nini wanakuwa wa kwanza kusilimu? Maanake ni wa kwanza kwa wale watu wa Firauni.
Ndio.
Unaona bana, kwa wale watu wa Firauni waliokuwa wa kwanza kusilimu walikuwa ni hao, wengine hawakusilimu.
Okay.
Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo neno wa kwanza si maana kwamba kabla yake hawakuwepo, ni wa kwanza kwa kipindi kile.
Okay.
Kwa hiyo Mtume Muhammad anasema mimi ni wa kwanza, maanake ni wa kwanza kwa kipindi kile, kwa zama zake, kwa umati wake, ye ndiye wa kwanza kuwa Muislamu.
Okay.
Na Musa kwa umati wake alikuwa ni wa kwanza kuwa Muislamu. Kwa hiyo ni kwa kipindi kile, si maana ya kuanzisha.
Okay.
Unasikia ndugu yangu? Ndio maana kule tulitoa kule katika 3:68 na maelezo yake kwamba dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad ndio dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kuanzisha kunani kusilimu kuwa wa kwanza si maana ameanzisha, yeye ndio anakuwa wa kwanza, kabla yake hapakuwepo. Ni kwa kipindi chake. Kila mtu kwa kipindi chake alijikuta yeye ni wa kwanza kuamini kwa wakati ule.
Okay.
Haina tatizo hilo.
Okay.
Kuna lingine?
Ndio.
Leta
Maandiko bado yapo. Nataka nikusomee sasa hivi 5:82.
5:82 Qur'an.
Ndio. Nataka nikusomee. Haya ni madai ya Wakristo kwamba Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad. 5:82 kwamba hii dini ya Kiislamu imeanzishwa na Mtume Muhammad. Kwa sababu gani tunachosema imeanzishwa na Mtume Muhammad sisi Waislamu Wakristo ni kwa sababu hata Mtume mwenyewe anakiri kwamba dini ya kweli, dini ya haki ni ya Wakristo. Manasara ndio wenye dini ya kweli. Anasemaje? Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakiijua haki huifuata.
Ndio inaonyesha kama Wakristo,
Inaonyesha kwamba Wakristo wanaijua haki, wakijua haki wanaifata, na Mtume mwenyewe anakiri kabisa.
na inasema hapo ni na inasema ni wacha Mungu.
Ndio.
Sasa ndio inamaanisha kama ucha Mungu huo ndio inamaanisha kwamba wao wanakuwa wa haki. Soma hiyo aya vizuri. Soma tu hiyo aya vizuri kabisa na akili yako itulie.
Sawa. Utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakiijua haki huifuata.
Hapo kuna maneno mawili. Hawatakabar, maana yake hawana kibri.
Okay.
Sawa? Hawana kibri. Kwa nini hawana kibri? Wanapoiona haki hufanya nini?
Huifuata.
Unaona sasa? Sasa kabla hawajaona hiyo haki, bimaana hawajaifuata hiyo haki, walikuwa kwenye kipindi gani? 4:51 Qur'ani.
4:51. Sawa.
Kwa sababu Qur'ani inasema Wakristo ni wacha Mungu.
Okay.
Kwa sababu ya uchamungu wao hawana kibri, wanapoiona haki huifuata. Ndio maana hawana kibri. Ina maana kabla hawajaiona hiyo haki, kabla hawajaifuata hiyo haki, walikuwa na hali fulani. 4:51 Qur'an.
Huwaoni wale waliopewa sehemu ya kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini masanamu na upotofu, na husema Juu ya wale waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia ya haki kuliko wale walioamini.
Naam.
Ndio.
Unasikia hiyo aya?
Ndio.
Samani, nipe hiyo.
Okay.
Nipe Lulu wal Marjan.
Okay.
Rudi tena.
Anasema 51, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu wanaamini masanamu na upotofu, na kusema juu ya wale waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia ya haki kuliko wale walioamini.
Unasikia?
Ndio.
Wale wa kabla ya Mtume Muhammad wanaokusudiwa ni nani?
Ndio.
Wa Kristo. Soma vizuri, kuna kaneno niko nataka nikupachikie pale.
Okay.
Soma vizuri tena, rudia.
Huwaoni wale waliopewa sehemu ya kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu wanaamini masanamu na upotofu, na usema juu ya wale waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia ya haki kuliko wale walioamini.
51. Endelea.
Hao ndio Mwenyezi Mungu aliowalaani, na ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani, basi hutamuona kuwa na mwenye kumnusuru.
Unaona bana, kitabu kinaonyesha kama hao wanaabudu masanamu.
Okay.
Kwa hiyo kabla hawajaona haki, kabla hawajafuata hiyo haki, picha waliokuwa nayo ni ya kuabudu kinyume na Mungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa kama Wakristo wanaabudu masanamu, ina maana hapo wanakuwa bado hawajakuwa wacha Mungu.
Okay.
Tunasoma na Lulu wal Marjan hadithi ya 305.
Hadithi ya 300.
Tusomee hapa. Lulu wal Marjan hadithi ya 305.
Okay, sawa. Anasema 305. Hadithi ya Aisha. Hadithi ya Aisha kuwa Habiba na Salama walitaja kanisa waliloliona Uhabeshi, ndani yake mna masanamu. Wakamwelezea hayo Mtume, naye akasema, kwa tabia ya watu wale ni kuwa ikiwa mtu mwema miongoni mwao kafa, basi wanajenga juu ya kaburi lake sehemu ya kuabudia na wanazichora ndani yake picha hizo. Hawa ni watu wabaya mbele ya Allah siku ya Kiyama.
Unaona sasa, kabla hawajafuata haki, wao ni waabudu sanamu, wao ni waabudu makaburi, wanaabudu kinyume ndani ya makanisa zao.
Okay. Okay. Okay.
Unaona bana? Kwa hiyo uliposikia 5:82 Qur'an kwamba Wakristo ni wacha Mungu, hawana kibri, ni kwa sababu wanapoiona haki huifuata. Sasa na mimi nakupa, kabla hawajaifuata hiyo haki, wanaabudu masanamu makanisani, wanaabudu makaburi makanisani.
Okay.
Sasa wanaifuata. Sasa tunataka aya ile ile, wanapoifuata ndio wanaitwa ni wacha Mungu.
Ndio.
Sasa tupe ufafanuzi wake ile ile aya kwanza, uendelee.
Okay.
Wanapoona haki, ni haki gani inayowafanya wanakuwa wacha Mungu na wanatokwa na kibri? Endelea na hiyo aya 82.
82 ufafanuzi.
Ruka sasa, kabla ufafanuzi.
Ndio.
Soma sasa 83. Wewe ulisoma 5:82, Wakristo ni wacha Mungu, wanapoiona haki huifuata, na ndio maana hawana kibri.
Sawa.
Sasa soma 83.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa Mtume na yakawatiririkia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua. Wanasema, Mola wetu tumeamini, na basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Unaona sasa? Aha, kumbe Wakristo hawana kibri, ni wacha Mungu, wanapoiona haki huifuata, ndio maana wanakuwa wacha Mungu. Ni haki gani? Ni maneno yale anayoyasema Bwana Mtume Muhammadi, wanapoisikia, wanapoifuata na kuielewa, wanasilimu. Na ndio maana wanaitwa ni wacha Mungu. Ni kule kusikia Mtume Muhammad anaongea, hawana kibri cha kukataa kufuata. Lakini Mayahudi, Mtume alikuwa akiongea, wengi wao walikuwa hawafuati kwa sababu ya kibri. Lakini Wakristo hawana kibri, wako na ukaribu na Waislamu kwa sababu walikuwa wepesi. Wanapomsikia Mtume Muhammad anasema kweli, inawaingia kwenye nafsi zao, wakaona hii ni haki, wanatoa na kibri, wanafuata, yani wanasilimu, wanakuwa sasa wacha Mungu. Sasa ile ile tupe ufafanuzi wake chini
Nianzie na 82 au niende 83?
hiyo 82, anzia 82.
82 anasema hapa inaonyesha kuwa walau haijambo kidogo katika kuwachukia Waislamu ni Manasara, na zimetajwa kidogo hapa sifa zao na katika baadhi ya aya zifuatazo. Hapa wanasifiwa Wakristo kama Kama walivyotukanwa Mayahudi nyuma katika aya 82 na nyinginezo. Manasara wengi wamesilimu na mpaka sasa wanaendelea kusilimu katika pande zote za ulimwengu, lakini Mayahudi wachache kabisa waliosilimu.
Unaona bana, uchamungu wao ni kule kusilimu. Uchamungu wao ni kule kumsikiliza Mtume Muhammad anachokisema na ikawatunikia kuwa ni kweli, wakasilimu. Ndio uchamungu wao huo.
Okay.
Si kwamba Wakristo gisi walivyo Wakristo ni wachamungu. Uchamungu watautoa wapi? Ni uchamungu pale wanapomsikiliza Mtume Muhammad wakamfuata. Ndio Mungu anawapa sifa ya uchamungu, hawana kibri, ni wepesi wa kusilimu kwa kumsikiliza Mtume Muhammad kile anachokiongea.
Okay.
Sijui kama unanifuata hapo ndugu yangu.
Okay.
Lakini tukienda katika vitabu vya Kikristo wanakataa kabisa. Maulama wa Kikristo wanasema Wakristo wao kama Wakristo hakuna uchamungu.
Ndiyo. Okay.
Tusome katika kitabu cha Wakristo.
Sawa.
Soma katika Tumaini Kuu
Ndiyo.
ukurasa wa 244 kifungo cha kwanza.
Sawa. Tumaini Kuu, kitabu cha Wasabato hiki. Aya ya 4, ya 3 au ya pili. Kanisa lilianzeje?
Kifungo cha kwanza.
Kifungu cha kwanza. Kanisa lilianzeje kuachia usahihi wa Injili? Kwa kukubaliana na upagani ili Ukristo ukubalike na wapagani. Kuelezea sehemu ya mwisho ya karne ya pili, makanisa mengi yalichukua sura mpya. Wale wanafunzi wazee waliokuwa wanalala makaburini, watoto wao pamoja na waumini wapya walikuja na kubadili kusudi la Injili. Wimbi la wapagani liliingia kanisani likiwa na utamaduni, desturi na sanamu zao. Dini ya Kikristo ikapata kibali na kuungwa mkono na watawala wa dunia. Ilipokelewa nusunusu na wengi, lakini wengi waliendelea kuwa wapagani kwa ndani, huku wakiabudu miungu yao kwa siri.
Unaona sasa, Wakristo sio wacha Mungu.
Okay.
Hakuna ucha Mungu ndani ya Ukristo, bali Ukristo unafuata upagani. Kama vile tulisoma kule kwa Matendo ya Mitume 11:25-26, wapagani ndio walileta jina ya Wakristo.
Okay. Okay.
Na kitabu kinatafsiri kwamba katika Ukristo hakuna ucha Mungu, bali wao wamekubaliana na upagani na wanafundisha upagani.
Okay.
Sasa Qur'ani ilipowaita ni wacha Mungu, ni kitendo kile cha kumkubali Mtume Muhammad, wakamfuata, wakamuelewa, wakaslimu.
Okay.
Inakuwa na maana hawana kibri, lakini Mayahudi wana kibri, wanamsikiliza Mtume Muhammad kwa ukweli wake. Wengi wao hawaslimu, ila wenye kuslimu ni wadogo, lakini Wakristo maelfu na maelfu wanaingia katika Uislamu. Ndio kwenye uchamungu wao unaingia hapo.
Sawa.
Sijui kama kuna lingine la kuongeza.